It's another day, beautiful day. Mazuri mengi yametokea, changamoto nyingi zimetokea, lakini hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi ambao bado tunavuta pumzi japo kukutana na changamoto za hapa na pale. Of course ndo maisha, maisha lazima ukutane na changamoto za hapa na pale. Wanasema kuna kupanda na kushuka, kuna milima na mabonde, ili tuweze kufika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameikusudia. Mimi naitwa Tei, karibu sana ile kiroho safi kabisa kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Kama umesubscribe umefanya la maana sana, na kama bado hujafanya hivyo, kiukweli naomba nikukaribisha uweze kusubscribe kwa sababu kuna mazuri mengi ambayo yanapatikana hapa leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa. Ni siku ya sita toka tumeingia mwaka wa 2021, na maanisha bado tuko mwezi wa kwanza. Kiroho safi kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu, naomba nikukaribishe katika News Basement. Karibu. Yes, we back again na tunaanza na nyumbani Tanzania. As you know, 255 Jamhuri ya Pambanaji ndio sehemu husika ambayo tunaanza nayo. Sasa tuanzie mkoani Kagera, wilaya ya Karagwe, mtaa wa Katoma, ambapo huko kuna familia ya mwanamke anayetambulika kwa jina la Jessica Samson mwenye umri wa miaka 37. Sasa mwaka jana familia hii ilikuwa na mgogoro kidogo, kwani mume wa Jessica ambaye jina lake halijatajwa hadharani aliuza kipande cha ardhi bila kumshirikisha mke wake, na mwanamke aliamua kumshtaki mume wake kwenye mahakama ya mwanzo na mumewe alihukumiwa jela kwenda miezi 3. Unaipata hiyo? Sasa Januari mosi saa 8 usiku Jessica alikuwa anatoka na ndugu zake kwenye mkesha wa mwaka mpya, ndipo akapata taarifa kwamba mume wake ameachiwa huru. Baada ya kusikia hivyo, Jessica aliwaacha ndugu zake na kuwahi kurudi nyumbani. Kutokana na ile hofu aliyokuwa nayo Jessica, alikunywa sumu ya panya na pia alimnywesha mtoto wake Jordan Samson mwenye umri wa miaka 3. Ndugu zake walipofika nyumbani walimkuta Jessica na mtoto wake wakiwa hai, lakini walikuwa kwenye maumivu makali. Ndipo akawapeleka kwenye hospitali ya wilaya ya Nyakahanga, lakini Jessica alifariki dunia, na kwa bahati nzuri mtoto Jordan yeye amepona. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Kagera ndio amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na lipo chini ya polisi, na mwili wa marehemu Jessica umehifadhiwa kwenye hospitali ya wilaya ya Nyakahanga na upo chini ya uangalizi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nadhani mara baada ya uchunguzi kufanyika na ukikamilika, vyombo vya ulinzi na usalama vitatoa taarifa rasmi kwamba sasa jamani, ukweli ni huu hapa, kwa sababu kuna uchunguzi lazima uendelee na yote yako mikononi mwa polisi. Lakini inashangaa kwa nini ajiue? Kwa nini matukio yatokee? Okay, fine. Kwa nini matukio haya yatokee? Ngoja tuiachie vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe viweze kukamilisha hili zoezi, and then tutafahamu kiundani nini kisa, ilikuwaje kuwaje na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini tuendelee kubaki hapa hapa nchini Tanzania, na kwa sasa tuelekee kule kaskazini, twende Arusha. Jiji la Arusha usiku wa kuamkia leo lilikuwa na operation inayoongozwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Kenani Kihongosi. Operation hiyo bwana ilihusisha kukamatwa kwa polisi ambaye alikuwa anavunja sheria za nchi. Sawa, Polisi huyo alikuwa na kosa la kuiba umeme wa TANESCO ambao alijiunganishia kupitia swichi aliyoificha chooni na alikuwa halipii bili ya umeme. Ukiachana na hilo, polisi walienda kupekua nyumbani pamoja na gari lake. Huko alikuta boksi za pombe aina ya viroba ambazo zilipigwa marufuku na serikali, lakini yeye alikuwa nazo na alikuwa anauza. Sasa mbali na hilo, walipokagua gari lake walikuta kete 20 za bangi pamoja na pombe aina ya gongo lita 5. Vitu vyote hivi wamevikuta nyumbani kwa polisi huyu. Kweli alistahili kukamatwa kiukweli kwa staili kama hivi. Sasa twende tukaangalia tukio zima lilivyokuwa kutokea pale Arusha, kwa sababu wanasema ukistaajabu ya Musa tuona ya huyo huyo uliyemtaja. Twende tucheki tukio.
Sawa, wakati tukiamini kabisa kwamba polisi ndo ambao wapo kwa ajili ya kutunza raia na mali zao, lakini wao ndo ambao wanafanya vitu viovu kama hivyo ambavyo umeona, na mkuu wa wilaya ameongoza hiyo operation, mkuu wa wilaya ya Arusha, namzungumzia Kenan na mheshimiwa Kenan by the way, na mwisho wa siku tumeshuhudia hayo. Sasa polisi, wewe mwenyewe una bangi, wewe mwenyewe una gongo, wewe mwenyewe una viroba, yaani mwenyewe unaiba umeme. Kwa kweli shikamoo polisi kwa hali kama hii. Yaani hizi shikamoo unazitoa kwako polisi. Wewe polisi ni mnoma sana. Lakini sidhani kama ni sahihi kufanya vitu kama hivi. Unatakiwa uendelee kuwa kioo cha jamii, kama polisi uwe kioo cha jamii, na wananchi wote kwa ujumla tuendelee kuvumbua watu ambao wanatenda maovu na vitu au vitendo viovu kwa staili kama hii hapa, kwa manufaa ya nchi yetu na taifa kwa ujumla. Nitakaporejea hapa tutaanza na kimataifa kwa sababu nina story pia kutoka China. Swali la msingi, je, umesubscribe? Na mimi leo nakuuliza kama ambavyo Ziza Mona huwa anakuuliza hapa, umesubscribe? Hilo ni swali la msingi sana, na nilikwambia tukirejea tutaanza nchini China au wanaita China. Kama wewe ni mfuatiliaji wa habari, basi kwa siku mbili hizi utakuwa umekutana na taarifa ya mmiliki wa kampuni ya Alibaba, bilionea kutoka China Jack Ma kutoweka na hajulikani alipo, si ndio? Sasa kwenye mwendelezo wa taarifa hiyo, msemaji wa kampuni ya Alibaba amesema Alibaba haiwezi kuthibitisha au kukataa kutoonekana kwa Jack Ma mbele ya umma, lakini pia haiwezi kuelezea ni wapi Jack Ma alipo. Sasa na kuhusu kutoonekana kwenye kipindi cha runinga cha Africa Business Hero Competition kinachorushwa na channel ya BBC, msemaji huyo amesema Jack Ma alishindwa kushiriki kwa sababu ratiba zake zilikuwa zimembana sana, lakini hawezi kutoka kwa umma na kusema kwamba Jack Ma yuko wapi, nini ambacho kinaendelea. We know Jack Ma ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana ambao kwa asilimia kubwa sana wanafanya biashara zao nchini kwenye bara la Afrika, na nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo Jack Ma anafanya nao biashara kwa ukaribu sana sana sana. Kwa lolote lile utajuzwa vizuri kabisa hapa hapa kwenye News Basement, lakini kwa sasa tuna take break na tukirudi habari za kimichezo zaidi hapa hapa, na sasa nitakuwa na Big Phil kutoka Clouds Digital. Sawa, karibu tena kwenye News Basement, na nilikwambia tukirejea nitakuwa na Big Phil kutoka Clouds Digital ambaye yeye atatupa story kuhusiana na game kadha wa kadha ambazo zinaendelea. Na Big, kuna mengi ambayo yameendelea ya kimichezo ndugu yangu, mengi sana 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 sana, na tumeona kabisa kuna kwanza, tukianza kimataifa, kuna story kuhusiana na Ozil
Yes, yeah, of course. Kuhusishwa na Fenerbahce ambayo anacheza Mtanzania Mbwana Samatta.
yeah. Kwa unaweza kakipiga pamoja wale.
Of course kuna uwezekano kwa sababu mpaka msimu huu ukiwa unaisha Ozil atakuwa yuko ni free agent, inamaanisha kwamba mchezaji ambaye hana tena mkataba na timu yoyote. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Fenerbahce wakapata saini yake, na inasemekana wamekubaliana kwa taarifa ambazo sio rasmi miaka 3.5.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana tukaona Samatta akilishwa pasi za mwisho na Mesut Ozil
Za mwisho. Na tunafahamu kabisa kwamba Ozil ni moja kati ya walishaji wazuri sana.
kabisa duniani.
Kwa hiyo huenda tukaona matokeo ya
Mmoja kati ya wachezaji ambao wakiwa katika fomu yao ni wachezaji ambao wana uwezo sana kupiga pasi za mwisho
yeah, kwa huenda tukaona magoli mengi kutoka kwa Mbwana Samatta.
kwa Mbwana Samatta.
Tukiachana na hiyo, kuna beki wa klabu ya Azam na timu ya taifa ya Tanzania na visiwani vya Zanzibar, Agrey Morris amesema mchezo wake atakaocheza dhidi ya Congo DRC utakuwa wa mwisho kwake kuichezea timu ya taifa, kwani yeye ameomba kustaafu.
Of course ni mchezaji mwandamizi katika nchi hii na katika timu ya Azam kwa sababu ameingia Azam mwaka 2000 na kumi na amini 2009 yuko Azam.
Okay.
Kwa hiyo ni takriban miaka zaidi ya 8 ama zaidi ya 10 hivi, I mean, zaidi ya 11 hivi bado yuko Azam.
Okay. Azam.
Ni mchezaji ambaye ametoka direct kutoka mafunzo ya Zanzibar, amekuja Azam na anastaafu kucheza timu ya taifa Tanzania.
Azam.
Ni sehemu ambayo amehudumia kwa zaidi ya mechi 36 ambazo amecheza akiwa na timu ya taifa na amefunga magoli mawili tu.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji na sita mawili.
Mechi 30 na magoli. Alikuwa anacheza nafasi gani?
Nafasi ya beki ni beki wa kati.
Ah, beki wa kati.
Kwa hiyo ni tukumbuke goli lake moja alifunga wakati timu ya taifa Tanzania inafuzu kuelekea AFCON dhidi ya Uganda pale uwanja Taifa.
Okay. Uganda.
Kwa hiyo ni mchezaji mwandamizi kwa sasa na miaka 36 na yeye pia, na mechi ambayo itachezwa dhidi ya Congo itakuwa ni mechi ya mwisho ya kumwaga kwa Agrey Morris. Tukumbuke kwamba huyu ni beki ambaye ametokea Zanzibar, ni mzaliwa halali kabisa wa Zanzibar na amecheza mechi takriban 12 na timu 22 na timu ya taifa ya Zanzibar katika haya mashindano ambayo hayako rasmi na FIFA au na CAF.
Yeah.
Kuna mashindano yetu hapa ya CECAFA sijui nini yale ambayo yako rasmi.
Ah, okay. Yeah, FIFA yeah, alafu kuna yale
Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine, unajua mchezaji akishafikisha umri fulani au akishafikisha kipindi fulani, kuna namna ambapo ana ambavyo akili inataka, mwili hautaki, nguvu kidogo inapungua na
unakaa unagoma ya. Yaani mpira unaweza ukapita pale ukakabia macho, ukaona tu unataka ukabe ila ndio mwili umegoma, unakabia macho pale.
ukakabia macho. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri na ni beki wa kutumainiwa sana wa Azam na timu ya taifa. Kwa hiyo sasa ameona ngoja nafasi sasa hivi niwape vijana ambao wanakuja, na kiukweli vijana ambao wanakuja sasa hivi ameonekana hana nafasi kwenye timu ya taifa, kwa sababu hivi karibuni ameonekana akicheza Bakari Nondo wa Yanga, lakini pia na mkongwe mmoja labda Erasto Nyoni au beki mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo so far so good, ni mchezaji ambaye ameonyesha kipaji chake vizuri. Tuache sasa tuone Azam atacheza kwa kipindi gani
Atoe, yeah, na pia atoe nafasi kwa hao wengine waendelee.
kwa hao wengine ambao wanakuja, kwa sababu huwezi kuwa wewe tu kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo mimi namheshimu, ni beki mzuri sana, na ukiangalia kwa sasa hivi Azam kwa namna ambavyo inafanya vibaya, na yeye ni mmoja wapo, ndio zile ambazo mpira unapita pale anakabia macho kidogo, nyama mama zimefanya hivi.
Yeah. Unakabia macho. Ukinani hivi msuli kidogo unagoma, uweze kukimbiza Yeah.
Kwa hiyo of course ana staff na tutaona namna ambavyo ataagwa katika mechi dhidi ya Kongo.
Okay. That's good. Huyo ni Big Phil ambaye tunakutana naye kwenye Sports Back to Back ya Clouds Digital pia hapa hapo.
Of course.
Kwa subscribe utakutana na hivi vitu vyake vizuri kabisa. Asante kwa kuendelea kutazama News Basement. Asante the man behind the camera Haugens Kisanga, kama kawaida unaweza kumcheki kama official Kisanga kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram, lakini pia Raysam anapatikana hivyo pia unaweza kumcheki Raysam Titu. Mimi naitwa Tei kwa niaba ya Ziza Mona pamoja na Big Phil. Have a lovely time. Till next time.